Karibu sana katika channel ya ANTIDY DJ kama kawaida. Sasa twende sambamba sasa katika vitu mbalimbali kama hivi. Sasa tuungane wote.
Sasa utafanyaje sasa? Watoto wanatakiwa wapumzike, ushakuwa service, ushakurudi tena. Inabidi katembee tembee bana.
Habari. Karibu tena katika channel ya ANTIDY DJ. Basi leo tunaenda kujifunza mambo mbalimbali ambayo yatatuwezesha kuweza kutambua kitu kinaitwa PayPal. PayPal.
Nahisi ndakuwa mmebaki wachache sana.
Kwa sasa tunavyojua Tanzania haturuhusiwi kupokea, lakini tumeleta njia ya kwamba utaweza kupokelea Tanzania na utapokea lako na utatoa kama kawaida, na kuna baadhi ya website zinalipa kutumia PayPal.
Basi bonge la game hiyo tutawasoma. Sasa haina noma mwanangu, si tupo.
Twende sasa sambamba katika kitu hiki cha PayPal. Twende chilo nani website yoyote, mimi natumiaga hii hapa.
Tupo watoto huko watoto
Nitakachokuja kufanya hapa, nitaandika PayPal kwenye account hiyo, nitaandika PayPal wallet ambayo inaweza kupokea hata Tanzania.
wapo Ipo hivyo kina Koi.
Hii ni kweli kabisa unaweza kupokea na ushahidi upo ambao tayari nishapokea.
Kina Juma Koi.
Kwa mfano nikianza kwa kuingia kwenye akaunti yangu,
Wapo
ingia kwenye akaunti yangu,
wapo nje huku wengi kinoma. Wasichana ndo usiseme kina Bahati wale.
kwenye akaunti yangu .com, nitaingia,
Wakina Rahma. Wapo.
nitasubiria kwa muda hapo ifike hatua ya kunidai password, na password nitaingia.
Haina noma. Poa poa.
Subiria ingie. Ya, imeingia kama unavyoiona. Hiyo balance yangu naona kama ilivyo ni 0.20 balance ambayo kiasi kipo kwenye akaunti yangu ya PayPal. Lakini kizuri zaidi tuangalie jinsi inavyoonekana, maana huku nimeingia kabisa kwenye wallet, nimeingia hapa kwenye wallet. Sasa sitaki kwenye wallet. Ya, nazidi kusonga mbele. Mtandao ni mzito kidogo, kwa hiyo tutavumilia kidogo,
Halo shangazi, shikamoo.
maana mtandao hujatulia au uko fresh, kwa tutavumilia kidogo. Na vitu vingi vitakuja katika.
Nyumbani kweli?
Basi cha kufanya ni kuhakikisha unakuwa karibu, utakufundisha vingi,
Afya asubuhi yote hii.
fundisha vingi sana. Unaona Elon Tidius, hii ndo jinsi akaunti yangu ilivyo wazi, na hii ndo miamala ambayo nimepokea, Nimekwambia kuna website ambazo zinalipa, application ambazo zinalipa kutumia PayPal, na ni uhakika kwamba zinalipa.
Nashangaa. Haya haya.
Lakini hii hapa ushaona kama unavyoiona hapa, inabidi uwe na dashboard mbili hapa za kusend na kupokea, ndio utaweza kupokea kwa Tanzania. Ya basi kingine kitakachofuata, basi mimi nita log out kwenye account ambayo ni ya kwangu. Nita log out ambayo ni account yangu. Niweze kukufundisha jinsi ya kufungua account. Ya itafunguka hivi moja kwa moja. Achana na account ya kuwaki kwa kutumia zile nani zile wanaziita zile location fake zile. Mwisho wa siku itakuja kuwa sawa, kwa sababu ile lock yake hiyo, maana utakubidi ufungue kila siku kwa kutumia nani, kutumia ile GPS. Lakini kwa sasa nakufundisha jinsi ya kufungua account ya PayPal bila kutumia ujanja wa aina yoyote ile. Basi tutaingia tu hapa, ingia hapa, itanileta hapa, kwa sababu mimi nishajiunga na patikwa zangu zipo. Nitaingia hapa kwa ajili ya kufundisha wewe, jinsi ya kupata hii account ya PayPal. Basi tafungua kwa sababu sio biashara wala nini, sitaingia hapa professional account, ingia continue, itanileta hivi kama alivyokuleta hivi. Location ya nchi usibadilishe, acha hivyo hivyo Kenya. Nitakachokuja kufanya hapa, nitaandika ANTIDY DJ Tz ambayo ANTIDY DJ Tz, yes, Tz ambayo nitaandika kwa mfano, nitaandika Then okay, ishajiunga, haikubali. 89. Namba itaingia gmail.com, ambako hapa nitakuja niandike password ambayo nitaipenda kutumia, kwa sababu kila mtu ana password yake anaitumia. Basi kwa mfano nitaandika hii hapa, hakikisha unaweka moja katika hizo password zako, basi hakikisha inakuwa ni watakuomba urudie password yako, utarudia ambayo ni sahihi, nadhani nimekosea, ambayo ni sahihi. Utaandika password ambayo utakuwa unaikumbuka. Kama ni tiki, kwa sababu password zote ziko sawa. Utaenda utasubiria kwa muda, peji nyingine tena itaniomba majina, last name, nini, mambo yote kiwekewe. Sasa nitakachokuja kufanya mimi, kwa mfano nitaandika password kwa ajili ya kuingia, nitaandika ANTIDY, utakuja kumalizia ANTIDY DJS Tz, sorry, DJTC. Hapa nitakuja kuandika tarehe yangu ya kuzaliwa ambayo nitaandika 11 1998, 1998. Location kisha kompyuta acha ID. Sasa hizi kuzipata hizi ID. Sasa kuzipata ID cha kufanya basi, kwa kukusaidia utatumia hizi ID ambazo ziko hapa ambazo zinaonekana, ili siwe tabu sana kwako. Utaandika address. Sasa address, kumbuka tumedanganya kwamba tuko Nairobi, tuko Kenya, kwa hiyo utaandika Nairobi, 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 na hapo utakuja tuandike Nairobi, Nairobi Kenya. Nitakuuliza sehemu ya kusearch, tutaandika Nairobi, andika postal code. Basi hizi code zinachanganya wengi, ila mimi nakushauri tumia 57, na hizi post code nakushauri tumia 256. Alafu namba ya simu sasa hapa kwa line zinapatikana, mimi nitaandika hiyo namba ya simu ambayo ni 7, ambayo ni 7, ambayo ni 7 0 0 12 33 5 5 ambazo ni 0 Nonkoli. Kwa hiyo tutaenda hivyo, ambayo ni hiyo au Simbe, ambayo ni hivyo ni 0700 ambazo tahesabu ziwe kama 10 kama za Tanzania tu kama kawaida, 1 2 1 2 3 4, tutaongeza 2, tutaingia hapa mara ya mwisho, tutaingia hapa add new account, tutaisubiria itupe mwongozo kwamba imemaliza. Tusubiri tupe mwongozo, tutasubiri. Yes, imetoka kwenye kadi. Kumbuka ukishatumia line ya Kenya ambayo ni Safaricom, hatuna haja yani, huu ni kama uchafu. Kutumia kadi ni kama uchafu. Tunaweza tusitumie kadi kabisa, ila tukapokea hela yetu. Lakini kwa sasa kwa ambaye utakuwa unasema da, sina hela, sina nini, nitafanyaje sasa? Hila na akaunti yangu ya benki, line ya nani sina, utaweka zile kadi kwa ajili ya kupokelea hela. So nadhani kipindi kijacho tutawafundisha jinsi ya kuwa na line, jinsi ya kutumia hizi kadi kipindi kijacho. So sasa nitaingia kwenye aka kaneo ka logo ya PayPal pale. Yeah, logo ya PayPal. Uko.
Okay, basi itakuja hivi kama ulivyoiona, send and nini, send to mail au pokea hela, na kuja hivi basi. Ya, kwa wakati zingine unaweza ukazifungua zikaanza kuonyesha moja kwa moja cha ya kupokea moja kwa moja. Sasa hapo utakuja kwenye wallet kuangalia, je, account yako iko sahihi? Hapa itakaa vizuri kama kwangu baada ya ku confirm email, sababu hii ni email na lazima utapokea taarifa kwenye email yako kwa ajili ya kunani ya kufungua. Basi itafanya hivi, hii ni balance yako, naamini kama ya kwangu mwenyewe umeiona kama vile, kwa hiyo utaitumia hii. Basi niseme asante sana. Ya, nadhani nimeishia hapo kwa siku nyingine. Basi tukutane tena siku nyingine kwenye vipindi.